Tuleta hapa jambo ya maendeleo, kupea hawa wananchi wetu title deeds, kwa sababu title deeds ina spur economic growth. Ukiwa na title unaweza enda upate credit na ufanye biashara yako namna mzuri. Na kwa sababu hatuna muda, mimi nitasema moja peke yake. Rais wetu, nimefurahi tumekuja pale Isiolo town na tumelaunch barabara hapo. Tumekuwa na wewe jana, umelaunch maji katika eneo mingi za hapa Kenya. Wewe umekwama kwa kutumikia Wakenya, kufanya kazi kwa Wakenya. Rais wetu, when we remember our late President Mwai Kibaki, we never remember wale watu walisumbua yeye. We never remember wale watu walimuitisha mkate nusu, mkeka quarter. We remember by the deeds of President Mwai Kibaki. Na wewe rais wetu umekwama hapo. Umekwama kwa kutumikia Wakenya kwa ile mambo wataona leo na kesho na masiku zingine ambazo zitakuja. Na ukifanya hayo, rais wetu, mimi nakupongeza sana. Jana wewe kabisa ulisimama kama rais wetu. Wale wangwana walikuwa wametutisha ati wako na maandamano ya siku 3. Na wewe ukasimama ukawaambia kama iko maandamano watafute pahali ingine, lakini sio Kenya. Wakaona kama ni mchezo. Jana waliona siku mrefu. Na kwa sababu wewe ni rafiki yangu, I want to send a very clear message to those demonstrators and to those masters of violence. Kenya will no longer have any space. Kenya will no longer be an arena of political thuggery and violence. Rais wetu huyu mnaona hapa, huyu sio wale wa Serelak wanatishwa. Yeye atalinda mali ya Wakenya na tuliona jana. Na mjue hivi nyinyi watu ya maandamano, jana ilikuwa salamu. Jana ilikuwa ile ya kuulizana mumeshindaje, mumeamkaje. Jana ilikuwa kuulizana salamu. Kama nyinyi ni wanaume, pangeni maandamano tena. Mtajua hakuna mali ya Wakenya ya kuharibu tena. Na rais wetu amehakikisha hivyo. And I want to report, kwa sababu nimetoka Nairobi, Kenya is now normal. Normalcy have now returned to our streets. Wakenya wako kazi, hakuna kutishwa tena, hakuna maandamano, wakati ni wa kazi. Asanteni sana na Mungu awabariki.